Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametangaza wazi kwamba atagombea kiti cha urais mwaka 2027. Matiang'i aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani, ila maneno hayo yametafsiriwa.
Message Jones bi Matiang'i ngochore obwatana n'abantu bande mukwanane n'ebisaku binde Kenya n'abarai ba Gusii mutorae togende esaba bono nainche tiga mbabori igo ntayari more kombwati sing'ende enchera eywo
Baada ya hapo, Daktari Fred Matiang'i alieleza kwamba bado hajaweza kuacha kazi upande wa Marekani, ila baada ya Wakenya kuweza kumhakikishia kwamba sasa wanamtaka agombee kiti cha urais mwaka 2027, haswa baada ya kupata endorsement kutoka eneo lake la Gusii, Matiang'i aliweza kutangaza wazi kwamba sasa kitu kilioko, ataenda kuandika barua ya kujiuzulu, awarudisheni asante kwa kuweza kumpa kazi, na sasa hivi awaambie kwamba yuko na taifa ambalo anapaswa kuenda kulitumikia.
ng'irane gocha ndusie esati esati egasi basi bono mwang'ere ribaga abangwana bari bang'ete egasi inche mbarenge ebinto biabo na oboronge ekero omonto akoire egasi okobakorera na amasikani mbarikere na rirube rigiya mbatebi ng'a bwa mwabo abanto baseito mbang'aneti mbuya mono tiga nche osikore egasi ase ito nainu kana korema yaino iga abwo.
Tunataka tuweze kuangazia hii ziara ya kwanza kabisa yake Daktari Fred Matiang'i. Tuangalie jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele wapenzi watazamaji. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukijua, huu mkutano wa Daktari Fred Matiang'i ambao aliweza kuandaa kama home welcoming rally imeweza kutuma ama umeweza kutuma ujumbe wa moja kwa moja kuelekea kwa viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua pamoja na Rigathi Gachagua. Ukiangalia ujumbe wa Fred Matiang'i, anawaambia kina Martha Karua kwamba kando na kuandaa mikutano kwenye mahoteli, wanapaswa kupatana na wananchi kwa ground na wala sio kuandaa mikutano mingi ya hotelini. So Kalonzo Musyoka anapaswa kuweza kupatana na wananchi wa Ukambani, a consult eneo la Ukambani. Gachagua afanye hivyo hivyo upande wa Mlima Kenya. George Natembeya aweze kufanya hivyo eneo la Western, Eugene Wamalwa eneo la Western, Martha Karua eneo la Mlima Kenya, pamoja na viongozi wowote wale. Jinsi ambavyo unaona Matiang'i aliweza kufanya, it was like consulting his backyard. Ladies and gentlemen, ninaomba nikuchukue hatua kwa hatua tuweze kuangalia, je, hizi picha ambazo tunaona online ambazo nimeweza kuona baadhi ya wabunge ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto kama vile Japhet Nyakundi wa Kitutu Chache North akisema kwamba watu waliweza kulipwa kufika ground. Je, walilipwa? Sitaki nikudanganye. I was there. I was just passing and I saw what happened. I was there and I saw what happened. Nothing like mobilization. Watu walikuwa wanatoka kwenye manyumba zao wanakuja kumuona Matiang'i, wanakuja kusikiza kile ambacho Matiang'i atakisema.
Mimi ninakaa hapa Narok. Hapa tu Narok. Kijauri hapa. Narok kuja Kijauri si mbali. I was there. Number one, sikukuwa na kamera but I recorded with a phone. Kama mnaweza mkakumbuka vizuri, I tried kuja live, lakini sasa simu haiwezi karuhusu uje live kama hauna wifi. So siku nimebeba wifi. Number one, Kijauri ndipo Matiang'i aliweza kuanzia. Kijauri is part of Nyamira. Sijui kwa sababu sijatembea huko sana, sijui Kijauri ni Nyamira ama ni Kisii, lakini nasikia kwamba it is part of Nyamira, na watu waliweza kujitokeza wengi kumsikiliza Matiang'i.
Abanto baminto bagechauri mbuya more, mbuya more naende. Nyasaye nomuya otoire ribaga twarwanire naino iga gako wakera mbuya mono mwensi pi ase eng'encho obwanchani bwaino abanto baminto naende buna twabeire amo iga gocha gocha na amasabo aino buna Nyasaye atoraire iga.
Kutoka hapo wakaelekea Keroka. Pale Keroka ndipo watu waliweza kushangaa. I told you nilikuwa pale. Nimewaambia Narok na Kisii mbali. Nilishangaa maelfu ya wananchi wamejitokeza kuja kumsikiliza Fred Matiang'i, ishara kwamba wamekwisha amua kwamba wamemalizana na serikali, wamemalizana na Raila Odinga. Kwa sababu nilimuona mbunge mmoja, nilisikia wakimuita Engoko. Engoko ni kuku. Nilisikia wakimuita Engoko. Sijui ni mbunge mgani yule, lakini nilisikia wakimuita Engoko, nikaambiwa kwamba ni wa chama cha ODM na Keroka ni nyumbani kwake. Alisimama na kusema kwamba watahakikisha kwamba Fred Matiang'i ameingia State House. Keroka iliweza kujitokeza na ikawashangaza wananchi. Ujumbe ulikuwa ni Fred Matiang'i to State House.
Leo tumekuja hapa kuonyesha umoja wetu kama watu wa Gusii, na tuseme kwamba sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka kusema kiongozi wetu ni Fred, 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 na tunataka leo tumfungulie aende azungumze na wengine, atuletee marafiki, si ndio? Kwa hivyo ningependa kumpatia kiongozi wetu, msemaji wetu ambaye atatuongoza kwenda mbele wakati huu aweze kuwahutubia. Mubwarigani.
Abanto baminto bakeroka mbuya more, mbuya more naende. Abanto baminto Nyasaye nomuya otoire ribaga twaroranire iga naende omonene otorendire korwa abwo engaki yaetire buna twaikire iga. Nimefika hapa kwa sababu nimerudi nyumbani, na vile nyinyi mmekuwa mkisema kila wakati nikuje hapa nyumbani, eleze vile tutaongea na wengine kuhusu mambo ya nchi yetu huku mbele. Sasa nilikuja hapa kuwauliza abantu baminto ribaga mwanchire ng'a nchake gokwana na abanto bande igoro ya mwanchire ng'a tobwaterane na abanto bande bonsi tokwana mang'ana abosio abarai baito bonsi ba Gusii nabo bare iga naintwe.
Kutoka Keroka wakaelekea Keumbu, then kutoka Keumbu Wakenya wakashangaa Kisii County Town. Maelfu ya wananchi walijitokeza Wakamlaki Daktari Fred Matiang'i mpaka watu wengine wakajiuliza hivi, Ruto mwenyewe hajawahi jaza uwanja kiasi kile. Matiang'i alikuwa amekisia kwamba ule mkutano utafanyika kwenye street ya Kisii CBD, ila akaenda kufanyia upande wa Gusii Stadium kwa sababu watu walikuwa wengi, hawangeweza kutoshea barabara ambayo walikuwa. Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? Na hii ndiyo jinsi ambavyo ground ilikuwa Kisii Town, Kisii CBD pamoja na stadium.
Kidogo tu. Haya, asante. Kidogo. Haya, kidogo sasa tupeane utaratibu. Mheshimiwa Daktari Matiang'i amemaliza kuweka sei.
Kutoka kwa hizi video ndizo ninaomba tuweze kuanalyze, wapenzi watazamaji. Number one, the crowd was organic. The organic crowd ni ile ambayo inajitokeza bila ya kununuliwa. William Ruto amezoea kila mahala ambapo anaenda yeye ananunua crowd waende kumsikiliza. But in Fred Matiang'i's rally hapakukuwepo na magari ya shule, kwa sababu magari ya shule ndiyo yana transport watu kuelekea kwenye mikutano ya Rais Ruto. Kitu ambacho niliweza kukiona ni mzunguko wa magari ambayo yalikuwa yanamsindikiza Daktari Fred Matiang'i.
Omotogendi iramine getonge kamo baate bakaruguru yaye maikwe mayaona no mwane nyanya ko batengo buya bwa Fred Okengo Matiang'i.
Namba 2, kitu ambacho niliweza kukinotice, viongozi ambao wamekuwa wakipigania kwamba Fred Matiang'i aweze kuwa kwenye debe waliweza kushangiliwa kwa shangwe na nderemo. Mfano, mbunge wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi pamoja na seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka.
Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, Omabuna Magongo, Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, Omabuna Ebirenge.
Number 3, kitu ambacho niliweza kunotice kutoka kwa hii mikutano ya Daktari Fred Matiang'i ni kuwa Matiang'i hakuweza kumshambulia William Ruto, hata hakuweza kuzungumza chochote kuhusu William Ruto. Kitu ambacho aliweza kukizungumza ni kuuza sera zake, mahala ambapo nilimsikia akisema kwamba kipindi kimoja alipewa kazi kwa miaka 10, akafanya kazi akanyorosha nchi sawa sawa. Kawaambia Wakenya kwamba endapo watampea kazi, yuko tayari kuingia uwanjani aweze kunyorosha taifa hili letu la Kenya likuwe sambamba. Kitu ambacho Matiang'i aliweza kukizungumza ni kwamba tusije tukapoteza imani na taifa letu, tusipoteze imani na taifa letu. Hicho ndicho chambo ama hicho ndicho kitu ambacho niliweza kumsikiliza Matiang'i akizungumza. Tusipoteze imani kwa taifa letu la Kenya.
We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno.
For me, I can say that huu mkutano wa kwanza wake Fred Matiang'i ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa successful. In fact, viongozi walijitokeza, hata wale ambao wamekuwa bloggers wa serikali, the likes of Banana Bedla mwenye amekuwa akimshambulia Matiang'i, alikuwa kwenye mkutano wa Matiang'i, mpaka hata mimi nikashangaa, mtu ambaye amekuwa akimtusi Matiang'i anapatikanaje kwenye mkutano wa Matiang'i? Ama alikuwa pale kuweza kucollect data aweze kuona endapo the ground was mobilized. Number 2, I can say this is a good start for Dr. Fred Matiang'i. Kitu ambacho anapaswa kukifanya sasa ni heri aanze kuzunguka kote nchini, isije ikawa kwamba alizunguka Kisii akaachia pale. Tukimalizia, niko na advice mbili tatu kuelekea kwa mrengo wake Daktari Fred Matiang'i. Jambo la kwanza, Fred Matiang'i anapaswa kuweza kupita kote nchini, asije akaonekana kwamba ni mtu ambaye aliweza kutembea Kisii peke yake akaachia pale. Anapaswa kuweza kwenda Machakos, aende Nairobi, aende Coast, tumuone Turkana akiuza sera zake. Number 2, tunamuomba Daktari Fred Matiang'i asipoteze focus. Kama ameamua uchaguzi wa mwaka 2027 asije karudi nyuma, maybe asije kanunuliwa, mambo kama hayo. Number 3, kitu ambacho ninamuomba auze sera zake, asimshambulie Kasongo, kwa sababu trust me, kwenye mikutano yote ambayo Daktari Fred Matiang'i alifanya Kisii County na Nyamira, endapo angemshambulia William Ruto, Jumapili William Ruto angepata jambo la kuzungumza maybe kipindi ambapo atakuwa kanisani. Tasema kwamba aliona mwingine alienda akafanya mkutano Kisii, akaenda kumshambulia. Kitu ambacho aliweza kukifanya ni kutoa mshambulia William Ruto. Na hicho ndicho kitu ambacho ninamuomba asije akamshambulia William Ruto. Yeye wacha auze sera zake. Kwa sababu akimshambulia William Ruto, sote tunamjua Dr. William Ruto kipindi cha kampeni ataenda kusema kwamba wale viongozi wa upinzani Fred Matiang'i waliweza kumshambulia, sasa hakukuwa na wakati murwa wa kufanya kazi. Vile vile, endapo Matiang'i angezungumza kuhusu William Ruto kwenye huu mkutano, William Ruto angesema unajua aje, hana agenda. Agenda ambayo ako nayo tu kumtoa William Ruto mamlakani tu. Lakini kitu ambacho nilimsikia Matiang'i akisema, tusipoteze imani na taifa letu la Kenya. Number 4, kitu ambacho ninamuomba William Ruto, and in fact I saw Jeremiah Kioni kwa mkutano wake Fred Matiang'i upande wa Kisii, Kijauri. Walikuwa na treli kubwa sana ya Jubilee, lakini kwa sababu ilikuwa ni siku ya Matiang'i, Kioni hakuruhusiwa kuzungumza. Ilikuwa tu ni siku ya Matiang'i, Matiang'i kukutana na watu wake wa nyumbani. Then mkutano mwingine ambao sijui utafanyika lini utakuwa ni mkutano wa kutambulisha wale marafiki ambao sasa watakuwa wameanza safari ya kutembea na yeye. Jambo la nne la mwisho, tunamuomba Matiang'i kwa sababu inaonekana kwamba Wakenya wameweza kuweka imani kwake, atafute campaign resources, ajiandae kwa uchaguzi wa mwaka 2027 akiwa na campaign resources, akiorganize mikutano yake vizuri, aendelee kutembea kote nchini, asije akaegemea Kisii peke yake. Wananchi watajitolea na kuweza kumpigia kura, kwa sababu inaonekana kwamba matatizo ambayo Wakenya wako nayo sasa hivi ni ukosekanaji wa ajira. Matatizo ambayo Wakenya wako nayo sasa hivi ni ahadi za kampeni kutotimizwa. Matatizo ambayo Wakenya wako nayo sasa hivi ni elimu kutopewa kipaumbele, pamoja na mambo mengine. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.